Ukimwi kutokomeza, vijana tuongoze, ukimwi kutokomeza. Mwatamani makalio, mkishushiana vileo, wala mjali salio, hayo si maendeleo. Wakijana vipimio, mwaogopa matokeo, vijana tuongoze, ukimwi kutokomeza.
Katika mwaka 2022/23 hali ya maambukizi katika halmashauri ya wilaya Mtwara ni kama ifuatavyo. Halmashauri kupitia idara ya afya ilipanga kufanya upimaji wa watu kama ifuatavyo. Ilipanga kufanya upimaji wa watu 12,500. Hivyo zoezi hilo limefanikiwa mpaka kufikia 17,727 walipima kwa mwaka 2022/23, ambapo wanaume walikuwa 5,433 ambayo ni asilimia 30.6 na wanawake walikuwa 12,294 ambayo ni asilimia 66.4. Ukilinganisha na mwaka 2021/22 ambapo jumla walipimwa 17,249 wakiwemo wanaume 5,931 ambayo ni sawasawa na asilimia 34.4 na wanawake 11,318 ambayo sawasawa na asilimia 65.6. Hivyo kwa mwaka huu, mwaka 2022/23, kiwango cha watu kujitokeza kupima kimeongezeka kwa asilimia 1.4 ambayo ni sawa na wateja wapatao 478 ukilinganisha na mwaka jana 2021/22. Wateja ambao wamekutwa na maambukizi kwa mwaka 2022/23 jumla ni 320 ambapo wanaume ni 118 sawa na asilimia 36.9 na wanawake 202 sawa na asilimia 63.1 ukilinganisha na mwaka 2021/22. Jumla ya maambukizi mapya yalikuwa 250 na kati ya hao wanaume walikuwa 101 sawa na asilimia 40.4 na wanawake walikuwa 149 sawa na asilimia 59.9. Hivyo kwa mwaka huu, mwaka 2022/23, kiwango cha maambukizi mapya kimeongezeka kwa asilimia 12.2 sawa na wateja wapatao 70 ukilinganisha na mwaka jana 2021/22.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikumbushe tu saa hizi watu wanaogopa zaidi mimba na wanasahau habari ya HIV. Kwa hiyo hamasa kubwa kwa jamii, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanahamasishana watu wajikinge na mimba, wanasahau kuna maambukizi ya HIV. Kwa hiyo nikuombe pia, pamoja na mambo mengine, basi utumie nafasi hii kuiasa hii hadhira juu ya changamoto hizi ambazo tunaona ni mambo ya kawaida, lakini kimsingi yanaweza kuhatarisha jamii yetu na kuongeza maambukizi. Baada ya kusema maneno haya machache, nikuombe sasa kwa heshima na taadhima usogee uweze kuzungumza na wananchi wa Mtwara DC kupitia uwakilishi wa baadhi ya wananchi wa kata ya Nanguruwe.
Mimi naitwa Abdalla Makame. Halmashauri ya wilaya ya Mtwara inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kauli mbiu ikiwa ni mwaka huu ni jamii iongoze katika kutokomeza ukimwi. Ndugu viongozi, tunapokutana hapa leo, lengo kubwa ni kukumbushana na kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowahusu watu waishio na virusi vya ukimwi. Lakini pia michakato mzima wa kuratibu masuala ya ukimwi. Miongoni mwa changamoto hizo ni unyanyasaji wa kijinsia. Ndugu viongozi na wananchi, serikali yetu chini ya mpendwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan amejitahidi kuweka mikakati ya kutatua changamoto ambazo Mbalimbali za watu waishio na virusi vya ukimwi ili kuleta usawa na maendeleo na amani kwa ujumla. Jamii imehamasishwa kupitia nyanja mbalimbali kuhusu haki za watu waishio na virusi vya ukimwi katika umiliki wa ardhi, kuwaongezea watu waishio na virusi vya ukimwi uwezo wa kiuchumi, kuwashirikisha kuhifadhi mazingira na kuwapa nafasi za uongozi katika ngazi zote. Katika kuwawezesha watu waishio na virusi vya ukimwi, halmashauri inaendelea kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia.